Sio unakuja tu kunikurupusha kwamba shika hii kula. Mimi nataka niangalie mipango ya kufanyaje, ya nitengenezee mipango ya kula ili hata wewe usipokuwepo mimi naendelea kufanyaje, naendelea kula. Sio wewe ukiwa haupo tena mimi tayari njaa. Ukiwepo tena ndo nanema, natukana mpaka watu nakwambia na vimba. Uniambii kitu. Tayari kuna mtu kwenye nyuma yangu. Akifanya puchu ametoka. Tayari naanza kutia huruma, jamani, unajua mimi hapa jamani hali yangu ndugu yetu. Wewe si umetoka kujisifia juzi tu. Ndio maana naambia nchi hii Tanzania timu tajiri ambayo haitokuja kukumbwa na jambo linaloitwa stress ya fedha, Azam FC. Umeelewa? Azam ndio timu tajiri na ndio timu hasa ya mpira wa miguu kwenye nchi hii. Timu hasa ya mpira wa miguu kwenye nchi ni Azam. Na ndio timu ambayo ina watu ambao wana mapenzi ya dhati na timu yao, Azam FC. Huo ndio uhalisia.
Lakini si unaona Young Africans nao pia siku hizi wanachangishana hela tofali 24,000.
Wameanza kuchangishana lini?
Hii ya juzi tu.
Hawa wachangishana ile watu wachangishana ile tofali, mwambie yule muuza magodoro atoke pale. Uone kama hata ile michango yenyewe itakuwa inaenda. Uone kama mchango utakuwa unapita pale. Mimi si nakwambia, uone kama ule mchango utakuwa unapita pale. Hakuna hata mchango utaupita pale. Hakuna mchango ambao utakuwa unapita pale. Zile mbwembwe tu tofali sio kufanyaje kufanyeje, kutaka kuendelea kutengeneza hizo credit zao.
Muuza magodoro siku hizi naye ameiga, amekuja na vinywaji bwana.
Obvious, yule si unajua mimi nikwambia kitu kimoja. Sasa hii ni challenge ambayo anakutana nayo kampuni ya Bakhresa wanakutana nayo daily. Umeelewa? Yaani hivi ni vitu ambavyo wame experience na wanaishi humo na sidhani kama wanaweza kupata na vitabu. Yaani ni kawaida. Kuna watu wengi wanajaribu kuja, wanajitahidi, wanajaribu, lakini compete naye mwamba kwenye mambo hayo anashindikana. Lakini mimi sidhani kama ni vyema zaidi tukiendelea kujadili juisi na nani na ngano, tuendelee kujadili kuhusu mpira wa miguu.
Tuendelee.
Tujadili kuhusu mpira wa miguu. Hizi juisi na ngano tuachane nazo kwa sababu hazituhusu sana kwa sasa. Au sio bwana? Hivyo yani.
Bwana, mimi nilikuwa nataka tuzungumze kitu hapa. Tulikuwa tunaendelea pale kwenye mambo ya tofali la klabu ya Yanga.
Pale kwenye tofali la klabu yangu ndo kama nilivyokuambia kwamba kwa sababu bosi yupo, unajua ujenzi wa mtu ambaye anasimamia nyumba ya mtu ambaye huyu mtu ambaye anajiweza na ujenzi wa mtu ambaye ni dhaifu hali una tofauti. Huyu dhaifu hali akipiga mpaka akishacha akikimbia kimbia mpaka akifika kwenye linta atasimama kidogo, anavuta pumzi, umeelewa, anajitafuta tena, afu ile anajenga tena, anaenda kwenye kupaua. Akimaliza kupaua na anavuta tena pumzi, anakuja kufanya finishing sasa. Umeelewa, nyumba inakuja kuongea Kiingereza. Umeelewa sijui. Sasa ujenzi wa mtu ambaye kila siku yuko mbele, yani anasimamia, lakini kuna tajiri yuko nyuma, mtamuona huyu mjenzi kama vile ananyosha maelezo tu kwamba mwanangu sio poa, wamegeza matofali leo wamejenga, kesho nyumba washapaua, mwanangu nakwambia sasa hivi wanapaka rangi. Kumbe sio nguvu za kwake ye, ila huku mnaektiwa kwamba hizo nguvu za nani? Za kwake, lakini kumbe kuna tajiri yuko nyuma ambaye ndo anajenga. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu wao wana matajiri, au sio bwana, waache wajenge. Unaelewa sijui? Waache wajenge, na sio kitu kibaya, ni vitu ambavyo pia vinawapa credit wao akina Ally Kamwe, vinawapa credit. Wamebuni vitu ambavyo vinaweza kuwatengenezea mazingira mazuri. Wanaongoza sajili sio wanachama sio wanafanyaje, sio kitu kibaya, waache endelee kufanya. Umeelewa sijui? Lakini mimi nawaambia tu timu zao zile hawazipendi. Wakitaka kuzipenda waangalie wanabuni vipi njia za kuzifanya zile timu zenyewe ziwe na nguvu bila uwepo wale mabosi.
Kwani Azam wanawazidi wapi haswa kwenye financial hizi timu zingine? Kwenye swala la kiuchumi kabisa, kwa sababu utakuja aliuzwa hapa Kipre Junior milioni 560 ziliingizwa kwenye akaunti ya Azam FC.
Azam.
Ila tunajiuliza huku upande mwingine wakiuzwa wachezaji kiasi cha pesa kinaenda kwa nani? Zinaenda kwa timu ama zinaenda kwa tajiri ambaye anawekeza mzigo wake?
Sasa wewe usikia wakafu wenyewe nao wanakuwa wanashangaa kwenye mashindano yao. Ukicheza ukifika watu wa final wanasema jamani, kuna hela zenu tunaingiza wapi? Akaunti zinaenda mbili mbili. Umeelewa sijui? Akaunti zinaenda mbili mbili. Huku inaenda akaunti ya bosi na inaenda akaunti ya klabu. Jamani, mbona akaunti mbili tunaingiza wapi? Hapo ndo unaangalia jicho la usda hapo. Hata usioshauriza unaingiza wapi? Unakuta wakati ile swali likishakuja, unakuta na mambo anakuangalia jicho fulani la kikuda hivi. Kwamba haya mjibu unakoingiza wapi? Umeelewa? Sema inaingia kwenye akaunti ya klabu uone bara lake. Mwambie unaingiza huku. Umeelewa? Kuna akaunti za kuingiza hela kutoka huko. Sema inaingia kwenye akaunti ya klabu uone bara lake. Asubuhi tu anakubalasa toka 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 ufai. Umeelewa? Kwa hiyo sema kule kwa mwamba. Ndio ukisema na inaingia kwenye akaunti ya bosi, watu sawa. Naenda kwambia hapo sasa sawa. Umesema vizuri. Fresh.
Umeelewa? Ndio zilivyo, ndio hapo unapozidiwa. Azamu huwezi kuuliza akaunti na huwezi kumuuliza mtu kwamba eti tunaingiza hela kwenye akaunti gani. Sio kweli.
Wewe tia tu mia.
Wewe tia hela, miamala ipo pale. Kwa sababu uzuri wa Azamu wake miamala utaleta wewe inakutana miamala mingine tena mule ndani. Si umeelewa? Achia na akaunti ambayo ukitia muamala ndo kwanza unakuwa ule muamala wa kwanza. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Azamu akaunti ikitia muamala inakutana miamala mingine. Kwa hiyo hamna bana, ndio maana kwa hiyo hapo ndo anapowazidi kwamba kwanza anajulikana akaunti zinaenda kwenye akaunti gani, lakini vile vile tajiri anawadhidi kwamba kwa sababu ameonyesha nia ya dhati.
Kwa hiyo hapo ndipo tajiri anapowazidi.
Umeelewa? Sijui ameonyesha nia ya dhati ya kutaka kusapoti mpira. Kwa sababu kama tungesema leo hii kampuni ya Yusuf San Bakhresa au sio bwana SSB waanze kupiga mahesabu ya pesa ambayo wameitumia kuanzia walipopambana na Azam FC mpaka kufika hii leo. Hii bilioni 85 ambayo ameyasema huyu mwamba huyo, hiyo 87 inakaa nyuma ya spika tena mbali sana.
87.
Hata milioni itakuwa inasikia kama nyenze kwa mbali sana.
Ati unasema?
Umeelewa? Yaani itakuwa inakaa mbali hiyo bilioni 87 unasema eh? Kwa sababu leo hii ukitaka Yusuf aanze kupiga hesabu hizo, umeelewa sijui, anabidi aanzie mbali kuanzia kwenye ujenzi wa ule uwanja na kuanzia kununua kile kiwanja, na sio kununua tu, mpaka magreda aliyochimba chimba pale kutoa visiki na nani vyote avipige hesabu. Yaani bilioni 87 aliyosema huyu, yani inakaa mbali kweli kweli, hata sauti haisikii, mbali sana. Ameua hela nyingi na anaendelea kuua hela nyingi mpaka leo kwa hesabu ya Azam FC. Umeelewa? Ndio maana mimi nawaambia kwamba pale kuna watu wabidi waendelee kufanya kazi pale, wawe wanajua kwamba hapa zinakufa pesa. Hebu tupambane. Unajua
Watu wanasema hela.
wanaokuja kuifilisha Azamu wabaki kuwa watu wa nje ya Azamu. Sijui umeelewa? Wanaokuja kuifilisha Azamu wabaki kuwa watu wa nje, wasiwepo ndani ya Azamu. Wanataka kuifilisha timu. Lengo nini? Nyinyi watu wa ndani ya Azamu mkiwa mnafilishwa na watu wa nje ya Azamu, mnaweza kuitana kikao, mkakaa pamoja, mkaongea lugha hii, jamani, tunafeli. Tunafeli, kuna jambo fulani hili na hili na hili. Umeelewa? Sijui tunafanyaje ili tuweze kutoka hapa? Sijui umeelewa? Lakini sio mnaanza kwanza nyinyi wenyewe kufelishana ndani, alafu na nje mnafeli tena. I make sense. Ndio maana nawaambia pale zinakufa pesa nyingi. Kwa hiyo kama zinakufa pesa nyingi pale, watu wanabidi kuwa na ile kitu wanaita loyalty, yani wawe loyal kwenye ile kitu ambayo wanafanyia kazi pale. Yani hapo tu. Haya marefari wanaofanya ndio tungekuwa sasa baadaye mnakaa upande mmoja unasema mbona marefa sisi wanatuua sana, tunafanyeje jamani? Ah bana, kwa kuwa ndio hivyo, huu bingwa wao tuuachie. Ila cha kufanya sisi tupambane na malengo yetu. Umeelewa? Kila msimu, kwa mfano, msimu uliopita kabla huu ambao umeisha, tumemaliza na pointi 69. Umeelewa? Msimu huu tumekuja kumaliza na 63. Maana yake tumefanyaje?
Mmefeli.
Tumeshuka. Sasa kutoka not kufeli, sio kufeli, tumeshuka.
Sio mmefeli. Sio mmefeli.
Kufeli, waliofeli wameshashuka daraja, hao ndo wamefeli. Umeona? Kwa hiyo tumeshuka. Umeona? Kwa hiyo kufeli kwa sababu tumeshuka, cha kufanya inabidi tupande tuzidi. Yaani tukiwa tunaenda kuanza msimu huu ambao unakuja kuanza na Florent Ibenge, tujue kabisa malengo yetu ni kuzidi pointi 69. Yaani lazima tupate 70 plus. Huko ndo tunakotaka tuelekee, sio kwenye 63 sitini na ngapi. No, tusifanye hivyo. Yaani tukiwa tunaendelea kupambana kwa njia hiyo, maana yake hiyo kama kuna siku itakuja kutokea bahati mbaya, ubingwa tunaweza tukaupata wa bahati mbaya.
Kwa hiyo Azam FC kupata ubingwa,
Ah, bahati mbaya kama Simba na Yanga kwenda kucheza group stage, ano kwenda kucheza hatua za robo finali na finali, hiyo ni mistake tu. Na ndio maana hata leo unaona wakikaa wenyewe, kwa sababu kucheza nusu finali, robo finali ni mistake, yani ni bahati mbaya zinatokea, ni bahati mbaya na sisitiza ni bahati mbaya.
Simba na Yanga? Ashe.
Ndio maana unaona hata wakikaa kwenye vikao, kwani huyu rais
Simba na Yanga kucheza robo finali.
ni mistake, ni bahati mbaya, fluke inatokea tu, yani ni ghafla, na siku zote ghafla haina kiume.
Sasa hiyo fluke inatokea kwa mara ngapi? Maana Simba anacheza hii takriban mara ya 8 mfululizo michuano hiyo mikubwa ya CAF robo finali, kama mazoea mazoea.
Anacheza nini? Kama nini? Kwani lengo la Simba ina maana ndo aishie robo, aishie robo tu. Ina maana wao wanajiandaa mashindano yao kwa aishie robo. Nenda pale Simba waulize swali, bana, msimu ujao mna plani gani? Hii naongea nayo, nenda kaulize.
Sio nakwambia mpango wao wanataka ufike nusu finali.
Nusu gani? Mimi kwa mipango gani ya kufika nusu finali? Ndio maana kama vile vitu vinatoka kama bahati mbaya tu.
Kwani walifika finali kwa mipango?
Hapo wazao wamesema mpango wa group stage ambao ndio mabingwa wa nchi. Haya, wao watasema wataishia ataka kuishia wapi? Wewe unasemaje bwana?
Eh?
Hao wapo zawa wamesema mpango wao group stage. Huyu mwenzangu na mimi nataka kuishia wapi? Hakuna kitu kama hiko, hakuna kitu kama
Lakini nikinukuu kauli ya engineer alisema mipango yetu sisi ni kufika katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mengine kama yatapatikana ni bonus. Imefanya nini?
ndio bahati mbaya hiyo.
Imetokea.
Ndio bahati mbaya.
Na inapokuja hatuna budi, tunabidi tuipokee. Kama tuna uwezo wa kupambana nayo, tutapambana nayo, tuoneshe ubora wetu.
Nisichokitaka mimi wasije kujifanya kwamba ile ukifika nusu finali ni mipango, ndio nisichokitaka mimi. Kwa hiyo kwa maneno yao engineer anadhihirisha dhahiri mipango yao kufika group stage, lakini ikitokea, sijui umeelewa, hiyo ndo bahati mbaya. Yaani hapo ndo nathibitisha kwamba hiyo ndo nini, ndo bahati mbaya.
Gari la metali.
Lakini ikitokea, au sio bwana, nimeokota hela Mbagala rangi tatu, ndio bahati yangu hiyo. Sio kwamba nilijipanga toka nyumbani nino ndo unaotoka hapa nyumbani naenda kuokota hela Mbagala rangi tatu au za kiemu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema ya kwamba kipindi kile wakati Young Africans anacheza fainali ya shirikisho, mpango wake ulikuwa ni kuingia katika hatua ya makundi ya klabu bingwa. Alifeli kuja kwenye kombe la shirikisho.
Wewe kwani hujaona? Kwani kuondoka shirikisho sikufeli kule? Kwani kama ingekuwa mpango wenyewe kama ulivyoisha kwenye shirikisho ambayo imeisha hii, Yanga alikuwa anaenda. Sasa alikuwa chali. Maana waliotoka kwenye hatua zile klabu bingwa safari hii wamekunguta makalio wameondoka nyumbani.
Bingwa.
Umeelewa si? Ningekuwa mtindo huu Yanga angekuwa kucheza finali. Sasa alikuwa anaondoka nyumbani kwao. Ndio hivyo.
Na walishangilia kweli kuingia makundi ya shirikisho barani Afrika.
Lazima washangilie mara kwa moja kukwama nchi hii, nchi imekwama kwenye soka. Yaani nchi ya Tanzania kwenye soka imekwama. Sijui yaani Tanzania kwenye soka imefanyaje? Imekwama. Isipokuwa watu wa kuikwamua wapo. Na watu wa kuikwamua pekee nchi Azam Football Club ndio wanaweza kuikwamua nchi.
Azam pekee.
Azam au sio bwana? Na ndio ikipatikana fair ground. Azam akina Mtibwa wale, umeelewa sijui, akina Kagera, Singida nani?
Singida
Singida mpaka sasa hivi kwa Singida kwa sasa bado tusiendelee tusimpe majukumu ya kutaka kukomboa soka.
tutampa majukumu makubwa.
Yani kwamba bado, yani bado Singida haja prove. Umeelewa sijui? Azam ameprove tayari kwamba ni mtu ambaye yuko pale anataka kuandaa, anataka kufanya kitu.
Kina Coast yao.
Umeelewa sijui? Hawa kina Kosi nao pia unaweza kuwataja, sio kwa sababu mimi nimetaja Mtibwa, nimetaja Azam kwa sababu ni timu ambazo mimi siangalii kulikomboa soka kwa maana ya ligi peke yake. Nazungumzia mpaka kuwa na timu za vijana ambao zinakuwa na product ambazo zinaonekana. Ukimsema Dickson Job leo unajua ile ni product ya Mtibwa Sugar. Sijui umeelewa? Yaani nazungumzia huko. Yaani mimi sizungumzii tu hapa kwenye kuchukua ndoo peke yake, no. Tunataka tuone mipango. Leo hii ukienda, leo hii naongea na wewe, ligi zimesimama kila sehemu, yani zimeisha na kila mtu sasa hivi yupo nyumbani kwake.
Wapo.
Lakini ukienda Azam Complex watoto under 20 wapo pale. Sijui umeelewa? Yaani pale mpaka sasa hivi naongea nawe pale wafanyaje?
Wapo.
Wapo. Hivyo ndio tunachokitaka mimi ninachokizungumzia. Naamini hata ukienda Mtibwa Sugar sasa hivi watoto utafanyaje? Utawakuta.
Na wameita try.
Lakini nenda Simba au Yanga. Umeona na wameita trial. Nenda Simba au Yanga sasa hivi kama utakuta mtu. Hakuna mtu yoyote ambaye unamkuta sasa hivi. Lakini ndio wao ndio mnakaa
Timu kubwa je? Timu kubwa.
ndio hamna kitu. Umeona timu kubwa ndio wanafukuzana kila siku, timu na unafukuza wachezaji 12. Wewe kila msimu unafukuza sababu unafukuza sasa wachezaji 30, unasajili wachezaji 20. Alafu bado watu wanataka kukupa ubingwa.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa kabla sijataka kuzungumza mada nyingine kuelekea kumaliza kwangu. Za kwangu za ndani zinaniambia kwamba kocha Ibenge ameomba usajili wa fullback ya kwenda kumsaidia Pascal Gaudence Msindo. Akiangalia future na nature ya kuelekea kucheza kwenye michuano ya kimataifa, akiangalia vizuri anaona na alisema pendekezo hizi za ndani nakupa pendekezo, sio mchezaji mbaya kama wanavyojua wengine, ni mchezaji mzuri, ila tunapoelekea kwenye tournament za kimataifa tunahitaji tuwe na replacement, kwa maana hatumuombei kama ataumia, anaweza akaumia, then tutakuja tutaangalia kuna mbadala sahihi kama yeye ama zaidi ya kwake yeye.
Pascal Msindo. Iko hivi.
Sio mchezaji mbaya.
Ndio nisikilize, hata mimi nakwambia ni kweli Pascal sio mchezaji mbaya na ameprove hiyo. Yaani Pascal ameshaonyesha mchezaji wa daraja gani. Pascal Msindo amekuja kwenye timu, au sio bwana? Ameletewa mtu mmoja kuitwa Cheikh Sidibe. Umeelewa? Sidibe amekuja Azam. Si ameondoka? Kwa nini ameondoka? Performance ya Pascal Msindo, ngoma ngumu kupata namba.
Ngoma ngumu.
Umeelewa si? Na ngoma ngumu kupata namba. Unajua ndio kitu ambacho nasema watu wengi wanaamini mchezaji wa kimataifa akija Tanzania akikosa kucheza kwa kuzidiwa uwezo na mchezaji mzawa anaonekana kama ni mchezaji mgeni hajui mpira. Kumbe haiko hivyo. Maana yake huyu mchezaji mzawa daraja lake limekuwa la juu zaidi au ana perform vizuri zaidi kuliko huyo. Sio kwamba huyo hajui mpira. Sijui umeelewa. Sasa Pascal Msindo kimletea msaidizi ni jambo zuri kwa sababu kwanza unamtengenezea mazingira kuto kurelax kwenye ile namba.
Kutokubweteka.
Asibweteke. Anajua kwamba hii namba nikifanya upuuzi tu Sawa eh? Kuna mtu anakuja anacheza.
Na kingine alisema ya kwamba, naongezea hapo hapo alafu utaendelea. Alisema katika ardhi ya Tanzania hakuna fullbacks za kushoto kama za Azam Football Club.
Ndio ukweli huo. Huo ndio ukweli. Yaani ukizungumzia potential.
Kwa hiyo aliomba tu msaidizi kwa sababu ameona hakuna haja kwenda kutafuta mwingine
Umeelewa? Kwa sababu Pasco akiumia hivi, kwani Pasco akiumia anacheza nani? Tunachokifanya kwamba tumejaliwa kuwa na mchezaji mmoja anaitwa Nathaniel.